إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان، baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tuko katika Ijumaa, siku tukufu ya tarehe 18 Rabiu Thani 1447 kwa takwimi ya Hijria, sawia na tarehe 10 mwezi wa 10 2025 miladia, chini ya kivuli cha maudhui ya khutba yetu, Al-usru sirru najahi. Haya ndio atakuwa maudhui ya khutba yetu. Al-usru, uzito, sirru najahi, ndiyo siri ya kufaulu. Uzito ndiyo siri ya kufaulu. Hii ndiyo mada ya khutba yetu. Khutba hii al-usru sirru najahi itashindikizwa na uanzilishi ya aya ya 45 mpaka aya ya 50 katika Suratul Qamar, ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema hivi: inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, hakika yetu sisi kila kitu tumekiumba kwa kadari, tumekiumba kwa makisio. Manake kadari ni makisio, kadari ni kipimo. Sasa Mungu asema sisi kila kitu tumekiumba kwa kadari, maana kadari ni makisio, kipimo. Intabi. Hapa ikatumika kitu kinachoitwa adatul umumi katika utaratibu wa usomi wa watu wa lugha. Hii kullun inaitwa ni min adawatil umum, maana ni kifaa cha hukumu ya kuenea, si ya kuhusika kitu kimoja. Sasa Mungu akisema inna khalaqnahu, inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, hakika yetu sisi kila kitu tumekiumba kwa kipimo, kwa makadirio na kwa makisio. Kwa hivyo ni kila kitu. Isitoshe, Mwenyezi Mungu akatumia uslubu ta'dhim. Uslubu ta'dhim ni ule uslubu wa kujiadhimisha. Sisi, akasema sisi, na alikuwa Mungu ana haki ya kusema mimi. Ana kulla shay'in khalaqnahu biqadar, mimi kila kitu nimekiumba kwa makisio. Alikuwa ana haki ya kusema hivyo, lakini akasema sisi. Suala, Nani na nani alioshirikiana na Mungu kuumba vitu vyote kwa makisio na kwa kipimo? Hamna, ni yeye peke yake. Lakini ametumia usulubi wa kujiadhimisha ili kutuonyesha sisi Mungu muumbaji wa mbingu na ardhi, mwenye uwezo wa kusema mimi, hasemi mimi, husema sisi kwenye mambo aliyoyafanya peke yake. Hii aya inatufahamisha hivyo. Sasa kila kitu kwa kipimo, ndipo ukaona kipimo cha Mungu kwenye mambo hakikosei. Kipimo cha Mungu kwenye mambo hakikosei, lakini vipimo vyetu sisi wanadamu kwenye mambo mengi huwa tukosea, kwa sababu yule ni Mungu afaye kuitwa Mungu. Tayib, sasa vipimo vyetu vyote, makisio yetu yote, kadari zetu zote zishapangwa kwa njia madhubuti kabla an yakhluqa Allahu samawati wal ard, kabla Mungu hajaumba mbingu na ardhi, wa kabla an nukhlaqa, na kabla sisi hatujaumbwa, makadirio tayari yako katika Allauhul Mahfudh. Sasa basi, venye kusema husema katika wasomi wetu, kwa kuwa kula kitu kula kwa kitenda kwa kipimo, fakullu ma qaddara arrahmanu maf'ulu, kila alichokikadiria Rahmani, kila alichokipima Rahmani, maf'ulu ni chenye kuwa, yani huwa alilolikadiria Mwenyezi Mungu. Kisha mwingine akasema wala yughni hadharu min qadarin, tahadhari ya mwanadamu haiondoshi kadari ya Mungu. Angalia, Mungu akikuandikia leo magharibi ya leo maisha ya kaburini yaanze kwako, si limepita? Basi hata ukawa na tahadhari namna gani, utatoka wewe mwenyewe ukaifuatie kadari. Wangapi hutoka majumbani wake zao wakawakataza, usende ndanini taimu hii hata mpaka kesho, lakini wacha. Mwanamume akawa hapana, acha nitaenda. Kumbe ni Allah tabaraka wa taala anamuita kuja kupambana na kadari yake, ili usiku wa kwanza aanze maisha ya kaburini. La yughni hadharun min qadarin, tahadhari ya mwanadamu haiondoshi kadari ya Mwenyezi Mungu. Sikiliza mwingine asema, idha jaa alqadaru amiya albasar, kadari ikija na macho pofoka. Shuf, kadari ikija na macho kupofoka, kwa maana huenda mwenyewe ukaiona ile kadari itakayokufika wewe, huioni, umepofoka macho. Ili lipite la Mwenyezi Mungu, kile kipimo alichokupimia lazima ukipate. Hii ndivyo ilivyo katika utaratibu wa usomi wa dini yetu. Sasa kila kitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekiumba kwa kadari, na mwanadamu hawezi kuizuia kadari ya Mwenyezi Mungu, na mwanadamu hawezi kukifelisha kipimo cha Mwenyezi Mungu. Alichokipima Mwenyezi Mungu, mwanadamu hawezi kukitoa kwenye dira, kitapita vile vile alivyopima Allah Tabaraka wa Taala. Huu ni uchangulizi wa kuisukuma hii khutba kwenye inwan al-usru sirru najahi, uzito ndiyo siri ya kufaulu. Wasomi wanatuambiaje? Al-usru, uzito, intabih fil waqi, kwenye matokeo, huu uzito kwenye matokeo ya maisha yetu, miftahun asasiyun lilusuli ila najah, uzito ni funguo za kimsingi mtu kufika kwenye kufaulu. Kwa maana huwezi kufika kwenye kufaulu bila Mungu kukupa uzito. Hata pepo, nani ataka moto? Hakuna atakaye moto, kila mtu ataka pepo. Lakini ili mpaka ufike peponi, mpaka Mwenyezi Mungu akupe mazito, uhimili kwa subira na kushukuru, ili Mungu akufikishe kwenye ile pepo. Ndio usomi Na ndio Qur'ani yetu tukufu inavyotuangazia. Sasa suali ni moja, intabih, kaifa yakunu al-usru miftahan linnaja? Uzito vipi huwa ni funguo za kufaulu? Vipi kufaulu, yani uzito, upate uzito iwe ndio ufunguo wa kufaulu kwako. Naam, Al-Qur'anul Karim, Qur'ani tukufu, yuakidu hadhihi alhaqiqa, yatilia mkazo uhakika huu. Uhakika upi? Uzito nsiri ya kufaulu. Qur'ani inahakikisha ukweli huu fi qaulihi ta'ala, katika neno lake Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Angalia aya maarufu, Allah tabaraka wa taala asema inna ma'al usri yusra. Sah, kila mmoja ifahamu hiyo. Hakika pamoja na uzito pana wepesi. Angalia Mwenyezi Mungu akusema inna ma'al yusri yusra, hakusema hivyo. Hakika katika wepesi kuna wepesi, lakini asema hakika katika uzito ndio pana wepesi. Limadha? Kwa nini ama kwa hikma gani? Kwa maana hukuanzisha Mungu kwa uzito kisha akupe wepesi. Akikurudisha tena kwenye uzito ushapata mazoea, kwa sababu ulianzishwa na uzito. Hakadha. Nitawapa mfano. Mama zetu, baba zetu, Mungu awarehemu walioenda mbele za haki, malezi yao kwetu walitulea kwa uzito kweli kweli. Ndipo ukamuona mtoto yoyote katika waliopata malezi na wazee wetu walioko makaburini hivi sasa, Mungu awarehemu, hawajali shida. Wakipata chakula sawa, wakikosa chakula sawa, kwa sababu alitoka usubuhi akaenda shule hakupata chai, anatamaa saa 6 paka uyele jikoni, akirudi magharibi msikiti hungoja. Shida juu ya shida. Ndio ukawaona waloinukia katika wazazi wetu pia walipata maisha haya wakaweza kuyahimili. Kwa nini? Kwa sababu walianza kwa uzito. Ndipo angalia na hikma ya Mwenyezi Mungu, ametuanzisha kwa uzito, inna ma'al usri yusra. Kisha akasema hivi, sayaj'alu Allahu ba'da usrin, Mwenyezi Mungu atafanya hivi. Ni kweli Mungu asema nitafanya baada ya uzito uje wepesi. Basi usije wepesi kwa kusema Mungu, ubaki ule ule uzito, na ni ahadi ya Mungu kusema sayaj'alu Allahu. Hii Allahu ni lafdhul jalala, ni temko tukufu lenye kima cha hali ya juu. Hawezi kusema nitafanya hivi akatoka mwenye kutaka kufanya vingine. Abadan, abadan, haiwezekani. Sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra, Mungu atafanya baada uzito wepesi. Sasa maadamu alosema ni Mungu, ni wepesi tu utakaokuja baada uzito uliomwanzia Muislamu. Hii ndio itikadi inayotakiwa itakidi kila Muislamu, kila aliyotemka kalimatu shahada. Sah. Kwenye aya mbili tukufu hizi, ipi na ipi? Inna ma'al usri yusra, sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra, khairun kathirun, pana khairi kubwa sana. Intabih, pana khairi kubwa sana. Idh fiha albisharatu li ahli liman, kwenye aya mbili hizi pana bishara venye imani. Sah, sisi sote tuliko msikitini huu, na Mungu ni shahidi, kwenye sayyidul ayami fil usbu, siku tukufu katika wiki. Sisi hapa makafiri, Ijumaa haibatiliki lau mutajibu. Sisi hapa makafiri? Si makafiri. Sisi ni nani? Waislamu. Ni watu wa imani. Kwa kila mmoja kiwango alichopewa na Mungu wake kwenye imani, twapitana kiimani. Imani hukua kwa mtu kwa utiifu wake mwingi na hupungua kwa kuasi. Kila utiifu ukiwa hali ya juu, imani huzidi, na kila maasia yakiendelea, imani inapungua.
Hii ndiyo mu'taqadu ahli sunna wal jamaa, watu wa sunna itikadi yao ni. Kwa hivyo ni mtu kukithirisha twaa ili izidi imani. Kwa hivyo sote ni waumini biidhnillahi alkarim. Sasa kama sote ni waumini, twafaa tuitakidi hivi bi anna lilkurbi nihayatun, na unaweza kusema bi anna lilkurabi, amini ya kwamba matatizo yote mahma twala amaduhu, namna muda wake utakaokuwa mrefu, laha nihaya, yale matatizo yana kikomo, yana mwisho. Hii ni lazima uitakidi. Wa anna dhalmata tahmilu fi ahshaiha alfajr almuntadhar, na kwamba giza siku zote limebeba ndani ya giza alfajiri inaongojewa, na alfajiri ni kuchomoka kwa jua. Kwa maana giza lililomo usiku langojea mpambazuko wa usubuhi. Maandiko hayo. Abdullahi ibn Mas'ud ni mwanafunzi wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sikiliza anavyosema, ninamnukuu: lau kana al-usru. Lakini kabla Abdullahi ibn Mas'ud hapa aliposema matatizo, tabu, dhiki, mathalan fitna, mathalan kutoelewana, mathalan yani yote yanayoitwa matatizo. Intabi, mimi nataka munielewe tu na muelewe hii message ya khutba. Intabi, asema bi anna lilkurabi nihaya, matatizo yote yana mwisho, mahma twala amaduhu, namna muda wake utakavyokuwa mrefu, namna utakavyokuwa mrefu muda wa matatizo, lakini kuna kikomo cha matatizo kumalizika. Hii ndiyo itikadi. Wa anna dhalmata, na kwamba giza, allati tahmilu fi ahshaiha alfajr almuntadhar, ambao giza lililobeba ndani yake limebeba alfajr almuntadhar, alfajiri inaongojewa. Usiku namna utakavyokuwa mrefu, lakini ni lazima kutafanyaje? Kutapambazuka. Sah. Wakathabata hadhihi alaya, umeona hii aya, inna ma'al usri yusra sayajalu Allahu ba'da usri yusra. Sikiza maandiko anasema, qad thabbata hadhihi alaya al-amala fi nufusi sahaba, aya hii ilithibitisha matarajio kwenye nyoyo za masahaba. Masahaba wakawa na matarajio kweli kweli, ni Mungu huyu alosema sayajalu Allahu ba'da usrin yusra, ni Mungu afae kuitwa Mungu. Kwa hivyo kila baada ya dhiki faraja, kila baada ya uzito wepesi. Maswahaba wakamakinika, wakasema hakuna wasiwasi wote, tabu na dhiki tutakazozipata iko siku aijuao Mungu, iko saa aijuao Mungu, mwaka aujuao Mungu, mwezi aujuao Mungu, tabu yote itaondoka, wepesi ndio utakaosimama. Wakamakinika maswahaba kweli kweli. Lakini walimakinika kwa kuwa kimya? La, walimakinika tutafuteni sababu ili Mungu atie taufiki kwa hali ya utulivu sana, ili tufike kwenye yale malengo yatakiwa ya Mwenyezi Mungu. Hebu tumnukuu Abdullah ibn Mas'ud asema hivi, na nukuu: lau kana al-usru fi juhrin la talabahu al-yusru hatta yadkhul alayhi, lau uzito uko kwenye shimo, intabi, lau uzito uko kwenye shimo ungelitakiwa na wepesi, wepesi ukaingia kwenye shimo, uzito ukatoka kwenye shimo. Sah? Tayib, ni imani tu. Waislamu watukufu, falleilu, usiku, fala budda min tului alfajri, hapana budi usiku lazima itoke alfajiri. Hakuna usiku wa kudumu bila kutoka alfajiri, na maandiko ndiyo afao kuandamwa. Hakuna usiku usokuwa na alfajiri. Sahihi. Ni kweli hakuna usiku usokuwa na alfajiri? Ni kweli.
Usiku namna utakavyokuwa mrefu kwa mabadiliko ya season hii kwenye kusi na kaskazi, lakini usiku utaitwa ni usiku, utaondoka usiku tuingie kwa kipindi tuseme hatuko kwenye usiku, tuko kwenye usubuhi. Hakuna yao tu bila ya mfumo. Namna maji yatakavyoingia, kuna nyakati maji yatafanyaje? Mimi nataka muelewe hivi. Ahamu shei katika khutba ya Ijumaa ni kuelewa message kwa utulivu na usalama wa hali ya juu. Hakuna dhiki za siku zote, baada ya dhiki faraja. Hakuna mfumo wa siku zote, baada ya mfumo ni yao. Hakuna huzuni za siku zote, baada ya huzuni ni furaha. Wala hakuna furaha za siku zote, baada ya furaha ni huzuni. Hakuna kupata siku zote, baada ya kupata kuna kukosa. Hakuna kukosa siku zote, baada ya kukosa kuna kupata. Hakuna kufa tu bila kuzaliwa. Leo wataingia mamilioni na leo leo watatoka mamilioni. Khalaqal mauta wal hayata wal ardha was samaa wal laila wan nahara na mengineo. Fuliliza kwenye hayo. Ikiwa mwanadamu wa kutaka ukweli, huwezi kudumu kwenye jambo moja. Tayib. Leo sina kazi, sina kazi, usikate tamaa, kwa sababu uko Mungu wa kugawa hizo kazi. Hakuna mtu kumfisha mwenzake moyo kusema si heri mtu sasa akafa, ikiwa kufa kwako ni khairi. Wajua kuna kufa kwa mtu ikawa ni khairi na kufa kwa mtu ikawa ni shari. Ndakitwa ama mafunzo ya Mtume ni mafunzo ya Mtume. Abdullahi ibn Abbas ni ammi yake Mtume. Alipoomba kufa, Mtume alimwambia usitamani kufa, lakini dhiki zikikufikia mpaka ufikra ikawa hukutuma afadhali kufa, basi muombe Mungu kwa ustaarabu. Kuna dini kama dini ya Uislamu? Hamna dini kama dini ya Uislamu, na hakuna dini yenye maadili kama dini ya Uislamu. Ni uamuzi tu wa mtu kusema kwa uhakika, si kwa kubahatisha, na utaka Uislamu ulivyo. Ukisema utaka Uislamu ulivyo, utaishi katika dunia hii ukiwa mstaarabu kwa mujibu wa dini hii. Lilinstaajabisha Yahudi, ala, dini yenu humfundisha mpaka mtu kuingia chooni. Allahu akbar! Dini yetu humfundisha mtu hata namna ya kukaa chooni. Kukaa chooni si kwenda mtu kukaa kimbirimifu hatia chooni, kukaa kwa ustaarabu ili upate haja kwa ustaarabu. Akakuwekea na dua ya kuingia chooni, akakuwekea dua na kutoka chooni. Hivi dini ilonchunga Muislamu au mwanadamu mpaka kuingia chooni uingie kidini, mpaka kutoka chooni utoke kidini. Leo kutoke baadhi ya Waislamu wataki kuchafua maadili ya dini ya Kiislamu, halikubaliki kwa Uislamu wenyewe kupitia kwa maandiko. Billahi alaikum, huu ndio usawa anaotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dini kukufuata mpaka kuingia chooni, lipi tena libakielo utakiwalo wewe kulifanya uweko nje ya dini? Hamna. Ndiyo dini yetu hii ya Kiislamu. Sasa angalia Abdullah ibn Abbas, intabi, alipotaka mauti, angalia Mtume akamwambia, ikiwa ukijiona huna budi, maana mwanadamu huja ukapigwa na dharuba, ukiangalia kulia moshi, ukiangalia kushoto moshi, ukiangalia nyuma vumbi, ukiangalia mbele giza, huna yoyote wewe. Lakini suala ni kweli huna yoyote? Hukukosa yoyote. Una nani? Una nani? Nikupigie mfano mwingine, nitaka muelewe maadili yenu tu ili musitoke kwenye maadili. Fukuzwa na simba, ukimbie zako na za kuwazima, upande kwenye mti. Simba agadi chini huko. Ukipeleka jito kwenye matawi, kobra na tayari kobra ni mtu wa vita, na wewe uko juu ya mti. Subhanallah. Mti uko pambizoni mwa mto, si afadhali njirushe kwenye mto? Mamba naye hukungoja.
Sasa hatujui ubaki kwenye mti iwe kafara ya nyoka, ama ushuke chini iwe sadaka ya simba, ama uichose iwe mlima ya nani? Ya mamba. Je, ikiwa utakuwa imani yako ni hizi imani za mbili chachu za akhiri zaman, utasemaje? Utasema badala kusema ya Allah, utasema yo mame, leo nishakufa, nyawe takuokoa ama shoe takuokoa? Mumenipata jamani? Inshallah. Yo mame, tayari ushaanza ushirikina. Yo mame, mame ndio tamwambia kobra, sinle mwanangu. Shoe babako tamwambia mamba ni atie siesha kunlea. Simba pengine hajapata nyama wiki. Lakini angalia mwenye tauhidi ya kisawasawa, mwenye akida ya kisawasawa, venye akida huwa wakituambia waman takun quwwatul imani nasirahu, yule ambaye nguvu za imani ndiyo ngome yake, fa a'dhamul hatbi hayyinun hina yastadimu, matatizo makubwa yatakayotokea kwake huwa ni mepesi. Kwa nini? Kwa sababu shibe yake ni imani yake, shibe yake si kitu kingine. Innal aqidata niddun lilhayat, akida ya mtu ndiyo badali pekee ya maisha ya mwanadamu. Fa in dhaat, akida ya mwanadamu ikiondoka, fa kullu hayatin ba'dahu adamun, maisha yake yote huwa yamepotea, huwa mwanadamu tu. Nisikilize mwingine aseme hivi, alfauzu, kufuzu, kufaulu, tahta dhilli aqidatin, kiko chini, kufaulu iko chini ya kivuli cha akida tauhidi. Tastasghiru dunya ladai albasai, hii dunia huwa nyonge kabisa mbele ya matatizo. Angalia mwenye tauhidi ya kikweli kweli hufanya shibe ni imani yake, shibe si chochote, na hujakata kula kwa sababu ya tauhidi yake, na akaiona ameshiba kwa sababu akida. Hakuna kitu ndugu zanguni kama kitu kinachoitwa akida, na ni lazima mwanadamu ajitahidi kabisa juu ya kuitekeleza akida. Tusitoke kwenye mipaka ya akida. Tayib, sasa nimalizie kwa hili, kwa sababu khutba haimalizi maneno na bado dakika tu 5 nitakazozitumia, lakini nawaambia kabla kushuka katika mimbar, insha Allah taala, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa imani kiasi tulizo nazo, kwa mapenzi yetu ya kumpenda Ilahi na mapenzi yetu ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tuna haki ya kuwapenda hao kuliko kupenda chochote chenye thamani. Alaysa kadhalik? Mashamba, majumba, magari, wanawake chufiepo, zote hizi ni katika mahbubi mbele ya walimwengu. Khailul musawama, farasi wale, al-an'am wal an'am, zote hizi Mungu asema dhalika mata'ul hayati dunya, ni maisha ya dunia tu. Kwa hivyo Mungu kwetu una thamani kuliko chochote, weka hapo kwenye moyo wako. Mtume kwetu una thamani kuliko kitu chochote. Kwa hivyo hapo itakuwa nataka niyatangulize mapenzi zaidi ya kumpenda Mungu wangu atakayenilipa sovunda ahadi kwenye kuniahidi kunilipa. Mwanadamu akiniahidi chochote kisha ataniruka. Sasa mimi tamuamini Mungu wangu. Wallahi, ukiishi kinamna hiyo utaishi ukiwa huru katika ulimwengu huu, huishi ukiwa mtumwa wa mtu, utaishi ukiwa huru kabisa. Sasa nitaka matatu tu, weka ahadi kwa ridhaa yenu. Ikiwa si ridhaa yenu, ikiwa si kwa kuridhika kwenu, haki ya Mungu, hata kama kuna racing boat saa 10 mimi nitaondoka, lakini kwa ridhaa yenu, wala sifanyi kampeni. Mimi naitakidi haki ninaoitakidi kuwa ni haki, batili ninaoitakidi batili. Kwa nini? Kwa sababu nina ahadi na Mola wangu anilipe kwa ninachokiamini, si anilipe kwa msukumo wa mtu kwa anavyoitakidi na kwa anavyoamini. Nisikilize vizuri sana. Mkinitaka kwa ridhaa, na nina hakika si wa kunikataa, mmevafanya nini hata munikataa? Nataka hii khutba inaosema uzito nsiri ya kufaulu, Munipatie nafasi baada al-maghrib, baina al-maghrib wal isha, nifafanue kwa uzuri sana, kwa sababu ninao ya muhimu sana ya Mungu na Mtume na maneno ya wanazuoni inaoniambia mimi na nyinyi nyote, ala, ni kweli uzito ndiyo siri ya kufaulu. Mwataka kufaulu, mwataka kufeli, mwataka pepo, mwataka moto? Mwataka pepo, si ndio? Mwataka kupendana mpaka tuingie peponi na Mtume Muhammad, ama mwataka kutengana? Twataka kupendana ili tuwe katika Jannatul Firdaus ma'a nabiyina wasiddiqina washuhadai wassalihin. Kwa hivyo tuangalieni ramani, turuqun najahi fil hayati, ndia za kufaulu katika maisha. Au vipi hapo? Njia za kufaulu katika maisha. Number 1, kwenye mambo zaidi ya 20. Moja, al-imanu wal amalu salih, imani na amali njema. Imani yako hukukosa imani, amali njema, hii ni amali njema. Na hafichiki wala si kampeni wala si siasa, ni maandiko tutakayoyaona baada al-maghrib. Wallahi, aliyojitolea, mimi nataka niwe mtumishi wa Mungu, mfanyikazi wa Mungu, hata kama ni muali tu pale uko kwenye dirisha, uende uko ufute. Wallahi, ukisomewa maandiko ya mtu alotia mkono wake kwenye usaidizi wa nyumba ya Mwenyezi Mungu, alomwahidi Mwenyezi Mungu ni kikubwa kulicho ulichokifanya. Lichi ya kilini, usiharibiwe pepo yako na vachu na ibilisi anayetaka mkao wa kuingia motoni. Na ibilisi nimemkusudia ule kidhere ambao hivi sasa nkidhere sana. Ibilisi ule ibilisi alontoa Adamu peponi ndio lonkusudia. Sasa ikiwa kutapatikana na mwanafunzi yoyote wake, umehitari mwenyewe kuwa mwanafunzi wa nani? Wa ibilisi. Lakini nilonkusudia ni huu. Twataka sisi kuwa nkao wa Mungu ama nkao wa ibilisi? Tubaki kuwa nkao wa Mungu. Huu ndio kweli. Sasa angalia Mwenyezi Mungu akwambia hivi, man amila salihan, yoyote mwenye kufanya amali nzuri. Kesho hufa jamani, sisi wallahi billahi tuachana mikono kweli kweli, tulokuwa nao hawako. Ikia siku za munasaba kana siku zaidi, sijui huwezi kuzungumza, huo ukikumbuka tulikuweko na watu fulani, sasa hawako. Eo bado kila mmoja amekaza nshipi tu, matakuro tu. Twenda wapi? Likulli naba'in mustaqar, kila habari itapata utulivu wake. Kutakuja wakati huu ulimwengu jamani utakuwa mtupu, na ulimwengu ukiwa mtupu, lipi litakalobaki? Nkwenda mbele ya Rahmani, ulipwe kwa ulilolitenda, na hakuna mwenye kukutetea zaidi ya kujitolea kwako kumtumikia Mungu kwenye kifungo cha maisha. Intabi, man amila salihan, yoyote mwenye kufanya amali nzuri, min dhakarin au untha, akiwa mwanamume au mwanamke, wa huwa mu'minun, na yeye ni mu'min, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, tutampa maisha mazuri, na ndio tuyatakayo. Sasa ili tusiyakose, tusiharibikiwe kwa kusababishwa uharibifu wa mimi na wewe kupata maisha mazuri aloyaahidi Mungu. Kazi kwako. Wala najziyannahum, na tutawalipa wao, ajrahum, ujira wao, bi ahsana ma kanu ya'malun, mazuri zaidi kwa walioyatenda. Moja, fanya amali nzuri, mtumikie Mungu wako, utumikie msikiti wa Mungu, tumikia misikiti ya Mungu. Sa mbili, nimesema tatu tu, mbili. Al-ihsanu ila al-khalqi, kuva na ihsani kwa makhuluki. Vaja wa Mungu kuwa ni mtu wa ihsani, na ihsani ina nguzo moja tu, ni kumwabudu Mungu kama kwamba unamuona, na kama Mungu humuoni, yeye akuona. Ya'lamu kha'inatal ayun wama tukhfi sudur. Sasa huruki, moyo wako ndio utaeleza, kwa sababu nkifaa Mungu aliyokiweka siri yake hakujua kheri uitakao na shari uitakao. Sasa mathalan shari liepuke, lakini kheri itapie, tusizuiane katika mambo ya kheri. Wafanyie ihsani viumbe kwa maneno, maneno yako yawe mazuri, ni maandiko, wala amali wal fi'li, na vitendo vyako viwe vizuri, wa anwa'il ma'rufi, na sampuli zote za wema fanya. La mwisho tushuke, al-ishtighalu bi'amali min al-a'mal, Kushughulika kwa kazi yoyote kati ya kazi. Usiambiwe Mungu awalipe kila la khairi fi dunia wal akhirah. Mtu haambiwi katika kumtumikia Mungu. Mtumikie Mungu kwa uwezo wako kabisa, na Mungu ajua namna ya kukulipa. Ama elimu yoyote katika elimu zenye manufaa, jitolee kwa ajili ya Mungu na Mwenyezi Mungu hatakunyima thawabu zako. Mimi nataka nisiendelee sana kwa sababu ninazo pointi muhimu sana za faida sana zitakazonipa mimi faida na kuwapa nyinyi faida. Bora tu tushikane lillahi wa billahi wa ala Allahi wa fillah. Hii iwe ndio system yetu. Tushikane lillahi wa billahi wa fillahi wa ala Allah. Tutapata hasara gani iwapo tutashikana kwa michinjo mitano hiyo niliyoitaja? Ipi hasara tutakayoipata? Hakuna hasara tutakayoipata. Nataka niwaelezee nadharia ya Uislamu kwa Mungu kujiita Assalamu, kwa dini kuitwa Uislamu, kwa wewe kuitwa Muislamu na mengine yote. Moja. Point number 2, munipe nafasi baada al-maghrib, ni kwa kuwa kuna kitu kinaitwa fali, atafaulu. Kuna na kitu huitwa atashaumu. Atafaulu ni fali mzuri, atashaumu ni kuamini nuhusi na ukorofi ukorofi. Tofauti ya mawili hayo. Kisha je, wabarikia lipi wewe kwenye atafaulu watashaumu? Pointi ya mwisho kwenye darasa yetu hili la kuwa uzito ndiyo siri ya kufaulu. Kwenye mifano gani ili tukae tulivu kweli kweli, twangoja kufaulu tu katika safari ya maisha ya dunia, na kesho yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Sisi tutakutana kwa khairi baada al-maghrib jamani, biidhnillahi al-karim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu faya fawza al-mustaghfirin wa ya najata at-taibin. Astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwana wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minin fayaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum. Angalia hapa, sitaki nirege Kiswahili khutba, lakini hii aya tu Sheikhana, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha, mcheni Mungu, waqulu qawlan sadida, na mnaposema semeni maneno mazuri. Natija yuslih lakum a'malakum, Mungu atawachengezea mambo yenu, wa yaghfir lakum dhunubakum, Mungu atawaghfiria dhambi zenu. Wa man yuti'i llaha wa rasulahu faqad faza. Haya ndiyo tu yatakayo, na hatutaki mtu atutoe kwenye hayo. Tayib. Wa yaqulu mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Allahumma ahyina ala al-islami qa'imin wa ahyina ala al-islami qa'idin wa ahyina ala al-islami raqidin wa la tushammit alayna aduwan wala hasida. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma allimna ma yanfa'una Wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilman ya rab. Rabbi zidna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala.